Have God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit.
The Son and the Holy Spirit.
All these are offices. So when God the Father comes, he comes in his office, but it's God the Holy Spirit. And it's God the Son. So these offices have duties. So when he comes as God the Father, it is in that office. But God the Father and God the Son and God the Holy Spirit, they are the same.
They are one.
So, when I tell you, uko hivi, uko hivi, uko hivi, do you know who is seeing you? The Holy Spirit. And who is the Holy Spirit? The Father. In his office, he will show you things. Who? The Holy Spirit. He will come in my assignment. Who said that? The Son. I will assign the Holy Spirit to feed you with information. Who? The Father. In what form? Holy Spirit. What is that form? A duty, office to give information.
Do you hear?
Ezekiel evangelist. Nikifika kwa nyumba, Becky, uko wapi? Mumepika? That is Ezekiel the father of Becky and Joan. Now, wewe Osoro, nani ameweka ile kiti kule? Ezekiel the pastor. Tukiingia kwa gari tuko Uganda. In the name of Jesus, Ezekiel the evangelist. Who is this man? Ezekiel. But do you know, you don't know Baba Ezekiel. You people, you know Pastor Ezekiel.
Yes.
Si ndio? Lakini wale ambao wanajua Baba Ezekiel ni wale waliniongelesha maswali mengine juzi. Mtu anakuambia baba, asiwe Yesu, amen. Hii mambo ya kuita mama pastor hatutaki. Na usimuite mama. Mnatakaje? Muite baby, sweetie, peremende. Kwa nini? Uchungaji umeishia huko. Ukifika hapa wewe ni baba yetu na wewe ni mume wa mtu. Nani huyu ananiambia ati mtoto nimezaa ananiambia nimuite mamake baby? Sababu anaongea na baba. So when you reach a level that you have a relationship with God, people will never believe you are talking to God. They will tell you you are lying. Because Jesus asked them, you are children of God? No, you are children of the devil. God is our Father. Then how should we pray? Our Father who lives in Lakini Wayahudi wanasema Baba Mungu wetu.
heaven.
Hey. Yesu anauliza mnalia nini? Ni baba yenu huyu. So when he says Father himself, it is God in the office, the head, giving information, but he is the same Son. Shida ni kwamba hamuamini rais ni babake mtu, na anaweza kukosana na mtoto wake mpaka mtoto wake amwambie kwenda huko baba, mimi sifanyi, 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 sifanyi. Nyinyi ambao huyo mtu ni rais kwenu mnasema huyu anamjibu rais hivi. Hey, hey, hey. Imagine Yona anamwambia Mungu siendi huko. Mungu anamwambia utaenda. Siendi. Utaenda. Nani? Anaenda analala mahali. Mungu anaharibu bahari na Yona anajua. Kajeuri tu na ni nabii na Mungu amemuongelesha. Hawa watu wakiamuka wanampata huko, Yona amelala. Anamwambia, ndugu, wewe ni wa wapi? Anambia msijali. Mimi ni mtumishi wa Mungu aliye hai. Mimi ndio nimewaletea shida. Fanyeni hivi, niingize ndani ya maji, hii shida yote itaisha. Wakaanza maombi. Bwana, samehe, hatuwezi uwa mtu. Hey, huu ndio Mungu. Wanatetemeka. Yona hatetemeki. Yeye anasubiri. Wamekosana yeye na nani? Lakini hawa watu wakiona dhoruba wanasema, yani huyu mtu amekosana na Mungu kama huyu. Na Yona amerudi ameketi chini, anasubiri hao watu wamuingize ndani ya maji.
Hataki kwenda huko. Maandiko yanasema Yona alikuwa analala na meli inaenda. Jamaa amezoea Mungu mpaka anafanya nini? Analala. Akiamshwa, we nani unalala hapa? Ah, kwani nini? Huoni tunazama bana. Imagine Yesu anaamushwa na meli hiyo, chombo inazama, Yesu analala. Yeye kiwango chake na mapepo, mapepo si kitu, anajua hawezi zama, na hata hii chombo ikizama, si atalala juu ya maji. Kama alitembea juu ya maji, wewe uko na hakika ile maji ingemzamisha? Si nyinyi mnazama hapo, yeye analala hapo. Analala tu. Shetani na maji inapiga kelele, akiamuka anaamuka. Huenda hata itakuwa imembingirisha, amefika ufuoni, anaendelea na safari. Sasa Yona akiamuka anaingizwa mahali pa kumtishia samaki. Maandiko inasema wale watu walitoa sadaka, yani wameona Mungu uso kwa uso. Yona anasema bana, niingizeni nikufe. Anaingia ndani ya samaki, anaenda mpaka chini, anafanya maombi, anaambia Mungu, wewe ukinirudishia uhai nitakutolea sadaka. Akaenda akatapikwa. Akaenda akahubiri, mwito ukaja mara ngapi? Akahubiri, watu wakaokoka. Watu walipookoka akasubiri, Mungu akamwambia sipigi hawa watu. Hiyo ndio maana nilikasirika. Mimi nije nihubiri hapa hii jasho nikwambia watakufa, alafu nasema hakuna mtu naua. Sio ndio maana nilikuwa nakutoroka wewe. Sitawahi tumika tena. Wataniona nabii mjinga. Mungu anamwambia jameni, hii nchi ambayo iko na watoto wadogo na wamama wasio na hatia, si wametubu? Si nilikwambia? Hapana. Hapana kwenda. Unitoe huko nije huko nihubiri, hakuna kitu kinafanyika, alafu unaniambia ati anapigwa, anajua Mungu anatengeneza kivuli. Anakaa hapo. Baada ya siku imeliwa na mdudu. Si nikufe, niue. Sasa ule mji umeenda. Yona. Usije ukawa rafiki ya Mungu ukamzoea Mungu. Hakuna kitu kibaya kama kumjua Mungu kiwango kizito ambacho watu hawajui, na hakuna mtu anashindana na wewe. Unaweza mzoea sababu ni wewe na yeye. Unaweza potea na hakuna mtu anajua umepotea. Ni wewe ndio unajua umepotea, yeye hakuna mtu kwa hiyo meli alijua Yona amepotea, na hakuna mtu alijua tabia yake. Unaweza potea na wewe you are a great man of God, na hakuna mtu anajua, ni wewe tu na Mungu.